Ni katika soko maarufu la Gikomba ambapo tunakutana na wazee hawa. Wazee waliojidirikisha ili wajimudu kimaisha. Eneo hili wanaliita Mwanyani, sawia na pengo katikati ya ukuta ambapo wameiweka biashara hii. Kundi hili lina wafanyikazi 28 na kila mmoja hapa ana miaka aghalabu 35 na kwenda juu. Biashara hii ilifunguliwa mwaka 1976 ikiwa imemilikiwa na babu wa wazee hawa. Ilianzishwa na gogo moja la mbao na msasa mmoja na baadaye kuwa hivi.
Hata wale wazee walianzisha hii ni mababu zetu na waleanga. Sisi ni watu wa juzi juzi, tulifuata vile walikuwa wanafanya.
Sababu za kuiendeleza kazi hii ni kuhakikisha kuwa wameikuza kazi hiyo ya mkono na kutojishirikisha na uhalifu.
Sasa tukaonelea wacha tujifanye na hiyo mambo, unaona, ili tuwe tumejigive nini busy, unaona.
Hapa wao hununua mbao na baadaye kuichonga ili kuweza kutengeneza vifaa kama miko au vinu vya kupondea chakula. Mwanzo wao huanza kwa kuchukua kipande kikubwa cha mbao, kuikata kwa vipande vidogo vidogo, halafu kukichonga kipande cha mbao mpaka kiwango kinachostahili, na baadaye kukipiga msasa ili kukisawazisha kifaa hicho. Kazi hii ya uchongaji na ukarabati sio kazi rahisi, na ndiposa nikataka kujua walijifunzia wapi kazi hii.
Hiyo kazi ni kwa vile unaweza kuwa na, unaona vile tulikuwa tunafanya mashure hapo kitambo hadi waga nini nini, hiyo work ndio ilituwezesha tukuje tuanze kufanya vile tunafanya hadi waga kule kwa shule.
Wanasema kuwa baadhi ya shida wanazokumbana nazo ni kutopata soko, hivyo basi wanaendelea kubambanya na maisha, kwani mapato ya biashara hii hayakidhi haja na mahitaji yao yote.
Tuseme kwa mfano kama kusomesha watu shule, masekondari, unaona itakuja tushinde reitaro, sababu hatuna nguvu sana. Ile kitu tunapata hapo ni kitu kidogo tu.
Pia wanalalama kuwa wanapunjwa na wachuuzi wengine, kwani wao hununua bidhaa hizo kutoka kwao kwa bei ya chini zaidi na baadaye kuziuza kwa bei maradufu. Baraza la jiji pia huwatoza ushuru kwa ajili ya kipande cha ardhi wanachotumia kuendesha shughuli zao.
Vile tunaweza kuomba kama tunaweza pata kitu inaweza kutuinua, tuseme kwa mfano kama loan, tupatiwe mkopo, tujiunge na hiyo vitu, yaende ikawa tunaweza saitika hapo nyuma.
Licha ya kuwa bidhaa hizo zinaweza kupatikana rejareja, wanawahakikisha wateja wao kuwa wanatumia mbao nzuri na yenye kumudu. Saida Swaleh, KTN Leo.